Damu inafanya kazi kubwa kubwa sana. Kwa hiyo yenyewe ni connective, kwa hiyo inasafiri kwenye vascular system, mzunguko ule ambao umefunikwa unaitwa circulatory system. Kwa hiyo circulatory system tunaita vascular system. Kwa hiyo ili iweze kufika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo yenyewe inapita kwenye vibomba ambao tunaviita blood vessels au tunaita mishipa ya damu. Ambapo mishipa ya damu nayo iko katika aina tatu, ambapo tuna mishipa ya damu ambayo tunaita artery. Hii ni mishipa ya damu ambayo inatoa damu kutoka kwenye moyo kwenda sehemu mbalimbali za mwili. Lakini kuna mishipa ya damu ambayo tunaita ni vein. Hii ni mishipa ya damu ambayo inatoa damu kutoka sehemu mbalimbali za mwili kurudisha kwenye moyo ambayo ndio pumping organ. Lakini bado kuna mishipa ambayo tunaita ni capillaries. Capillaries ni mishipa vidogo vidogo ambavyo vipo kwa ajili ya kuunganisha hii mishipa mikubwa ya artery na vein. Kwa hiyo ile inaenda ni midogo midogo kwa ajili ya sehemu ndogo ndogo pia za mwili ambazo zinatakiwa pia ziwe supply na damu, hii mishipa mikubwa haiwezi kufika. Kwa mfano kwenye macho, hii sehemu nyeupe ya jicho bado inahitaji pia kuwa supplied na damu. Sio kumsikia mtu anapigwa ngumi. Ukipigwa ngumi unakuta jicho hapa kama kumevilia damu. Maana yake kuna mishipa ya damu imepasuka pale, ndio inaweza kutengeneza kile kitu. Kwa hiyo kuna sehemu za mwili ambazo pia hazina damu. Kwa mfano unaangalia sehemu ya brownish ya jicho. Hapa hakuna mishipa ya damu actually, kwa sababu ya nature yake na kazi ambayo inaifanya, ambayo hiyo sio sehemu yake kuelezea. Lakini kuna sehemu hizo ambazo damu hazifiki, lakini bado urutubishwaji wake na kuendelea imezungukwa na sehemu ambayo damu inafika ili iweze kupata hizo support na jinsi iweze kufanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo hii damu inakuwa na sehemu kuu mbili actually. Kwa hiyo jinsi inavyofanya kazi inakuwa na sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ambayo inaitwa ni solid parts au inaitwa corpuscles. Corpuscle is made up of blood cells. Kuna seli mbalimbali za damu ambazo ziko pale. Lakini kuna sehemu ya pili inaitwa ni plasma. Plasma ni liquid portion of blood, ni sehemu ya kimiminika. Kwa hiyo kuna sehemu ya gesi lakini kuna sehemu ya kimiminika. So hii sehemu ya kimiminika inatengenezwa na takriban asilimia 90 mpaka 92 hivi. Inatengenezwa na asilimia 90 mpaka 92 inatengenezwa na maji. Kwa hiyo kuna maji hapo pale, alafu hizo component nyingine kama utakuta kuna plasma protein ambazo ziko pale, utakuta kuna ions ziko pale, utakuta kuna baadhi ya nutrients ambazo zinatengeneza ile percentage nyingine iliyobaki ili kukamilisha asilimia 100. Hizi ndio sehemu ambazo zinasaidia damu iweze kutiririka kwa sababu ndio sehemu ya kimiminika ya damu. Kwa hiyo component yote inatakiwa kuhama, hizi seli za damu inatakiwa kuhama, hizi sijui virutubisho vinatakiwa kuhama, sijui hormone inatakiwa kuhama, bado ile umiminika unasaidiwa na hii sehemu ya kimiminika ya damu ambayo tunaita ni plasma. Lakini pia kutoka kwenye plasma ambayo ni liquid portion, kwa hii kwenye hizi solid parts ambayo ni blood cells, kuna seli za aina tatu ambazo tutazigusia. Kuna seli ambazo zinaitwa red blood cells. Kwa red blood cells inachukua sehemu kubwa sana ya cell. Red blood cells au tunaziita erythrocytes. Kwa hiyo hiyo ni red blood cell. Lakini ya pili kuna hizi ambazo tunaziita ni white blood cells ambazo ndio kinga mwili, ambazo kwa jina lingine tunaziita ni leukocytes. Lakini pia kuna seli ambazo tunaziita actually kama sio cell lakini ni vipande fulani vya cell ambapo kwa sababu ni product kutoka kwenye cell, ndio maana bado tunaziweka kwenye kundi la cell, tunaziita platelets au tunaziita thrombocytes. Kwa hiyo huu mkusanyiko wote ukiangalia hizi red blood cells zinahusika kwenye kusafirisha hizi respiratory gases, maana yake kusafirisha oxygen kwenda sehemu mbalimbali za mwili na kutoa carbon dioxide kutoka sehemu mbalimbali za mwili na kurudi nayo kwenye mapafu. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya erythrocytes ambayo ina pigment yake inaitwa hemoglobin, maana yake ni kama ile pigment ambayo inasababisha inakuwa na rangi nyekundu. Lakini tuna seli ambazo hizi tunaita white blood cell. Hizi ni body immunity, kinga mwili ambayo inasaidia kudefend mwili against diseases. Kwa hiyo magonjwa yote ambayo yatatokea mwilini lazima kuna kitu itagusa hapa kwenye damu, na ndio maana nasema lazima tuwe na marker. Ukishapata ugonjwa fulani, baada ya muda lazima tuwe na marker ambayo itatuindiketia kwamba una maambukizi mahali. Kwa hiyo ndio maana nasema magonjwa yote have something to do with the blood, na ndio maana tunaweza tukatumia damu kupima almost magonjwa yote tunapokuwa maabara. Hii platelets inazuia damu, inasaidia damu iweze kuganda. Mtu anapopata jeraha labda umejikata, basi inasaidia ile damu iweze kuganda. Kwa hiyo baada ya muda ile jeraha baadaye ina heal, inapona kabisa, alafu hakuna damu kudischarge. Kwa hiyo huo mkusanyiko wote unatupa the full package ambao ndio mwili sasa. Kwa hiyo mwili mzima huu una damu kama lita 5. Tutaangalia kwa mtu ambaye ana uzito takriban kuanzia kilo 70. Kuanzia uzito wa kilo 70 kwenye calculations zile. Kwa hiyo mtu ana makadirio ya damu kama lita 5 hivi. Sisi tukiwa maabara tunachukua tu ili tuweze kukupima, tunaweza tukachukua ka drop katone kamoja ambako kanakadiriwa kama microlita 60 hivi. Tunakaweka pale, afu hapo tunakachunguza, alafu tunakuja kufanya makadirio. Kwa hiyo ukija tunaweza tukakalculate kuangalia sehemu zilizobaki za mwili zikoje kwa kutumia hivyo vipimo vya maabara. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kuchukua Wa kuchukua hii damu vizuri ipasavyo ili kuhakikisha kwamba tunaweza tukapata majibu mazuri. Kwa hiyo ni kazi ya mtaalamu wa maabara kujua kwamba yeye anatakiwa afanye kipimo gani kwa damu ambayo anaitoa ili aweze kujua kwamba natakiwa nichukue tahadhari gani, ikiwa ni pamoja na kusafisha wingi ambao natakiwa nichukue, nimechukua kwenye chombo gani, kina mahitaji gani, na qualities, kuangalia ule ubora kwa ujumla ili kuhakikisha kwamba tunawapa wagonjwa wetu majibu mazuri. Otherwise tujue damu ni miongoni mwa sampuli hatarishi sana. Ni sampuli hatarishi sana kwa sababu magonjwa ambayo yameshindikana duniani mengi yanashika na kuathiri kwenye damu. Tukiangalia kwa mfano mtu akapata Ebola, ule ugonjwa wa Ebola, bado ukikutana na damu ni miongoni mwa vitu vya maambukizi makubwa sana yanaweza kutokea. Mkutano wa damu wa mtu mwenye ukimwi na asiye na virusi wa ukimwi, mwenye virusi wa ukimwi na asiye na virusi wa ukimwi, basi inapelekea kusafirisha haya maambukizi kutoka upande ule mmoja kwenda upande mwingine. Kuna magonjwa mengine kama haya magonjwa ambayo tunaita ni hemorrhagic, magonjwa ambayo yanapelekea damu kutoka kama vile unasema Marburg, Rift Valley, sijui magonjwa kama haya, kuna chikungunya, Zika, onyonyong, West Nile, magonjwa yanayosababishwa na virusi. Kwa hiyo haya magonjwa yote yana something to do with the blood. Kwa hiyo ni damu, ni sampuli ambayo mtu atakapoichukua sampuli ya damu basi anatakiwa awe makini sana, ikiwa ni pamoja na kujilinda ili asikutane na contact yoyote, ambayo ni pamoja na kuvaa zile protective gears ambazo tunaita ni PPE, personal protective equipments, kama vile avae gloves, avae lab gowns au lab coats, kwa ajili ya kujiprotect ili kuhakikisha kwamba asije kupata contamination. Kwa hiyo kuna shule nyingi sana kuhusu damu, jinsi damu inavyotengenezwa, na aina hizi za cell kuzichambua moja baada ya nyingine inavyofanya kazi, ambayo tutaangalia kwenye presentation nyingine. Kwa hiyo usiache kuendelea kufuatilia Saniru TV, tuendelee kujifunza. Mimi naitwa Saniru Bia Kimweri, ni mtaaluma wa maabara tiba. Grow up in laboratory medicine.